Kama walivyokuwa wanafanya kipindi cha pili. Timu ikipoteza mpira timu yako una uwezo wa kuanza kuli close gap lako wewe na wapinzani. Sasa isivyo bahati, sisi timu yetu kipindi cha kwanza haikucheza vizuri. Hili ni jambo ambalo lazima tuliadmit na timu yetu inatakiwa kuwa na maboresho licha kwamba tumepata ushindi jana. Kipindi cha pili niliona dressing room ilifanya kazi kwenye mapumziko, kwa sababu kipindi cha pili timu ilibadilika, haikucheza kama ilivyocheza kipindi cha kwanza. Wachezaji walikuwa more offensive, walikuwa wamejicommit zaidi, waliamua kugongana sana na wachezaji wa Guinea, na nafasi tulizopata ambazo zilikuwa, mimi nilikuwa nimehesabu angalau tungeshinda goli tatu. Kwa hiyo kuna nafasi moja ambayo Mudathiri alimtoka goalkeeper. Kwangu mimi the better option ilikuwa ni kuassist kwa Cyprian Kachwele, though yeye aliamua kupiga na akakosa. Lakini kizuri zaidi kwetu tumepata hizo alama tatu, lakini mwalimu na benchi lake la ufundi na watu wanaomsaidia kwenye idara yake ya ufundi wanatakiwa kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu na maboresho kwenye mechi zinazokuja. Tuna mechi mbili na DR Congo za back to back. Mimi zile kwangu ndio mechi ambazo naziona ngumu zaidi kwenye kundi letu. Hata wageni ambao tumewafunga jana watakapokuja kwa Mkapa hawawezi kuja kinyonge. Mind you, wana advantage ya mechi mbili za back to back wanacheza na Ethiopia. What if wakamfunga Ethiopia hizo mechi mbili zote, watakuwa na alama sita. Alama sita afa na mechi moja hapa nyumbani kwetu. Ya hiyo mechi anayokuja kucheza hapa ana uwezo akakakamaa apate matokeo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujua kwenye mechi mbili zinazokuja dhidi ya Kongo tunahitaji vitu gani. Ni ngumu zaidi kusema tuna demand ya alama sita za Kongo, utakuwa ni uongo, lakini tunayo nafasi ya angalau tukapata alama nne mbele ya DR Congo. Uwezekano huo upo, mimi ninaamini. Kwa hiyo sisi nafasi ya kuendelea na mashindano kwa maana ya kupata tiketi ya kwenda AFCON mwakani, naona nafasi tunayo, isipokuwa tunatakiwa tutengeneze mazingira timu yetu, hawa wachezaji wanaoitwa wawe na mwendelezo. Ukimtoa Ali Salim, nakumbuka wakati Aishi Manula anadaka timu ya taifa, ilifika wakati yeye ndo mchezaji ambaye alikuwa na consistency peke yake. Wachezaji wengine wote walikuwa wanabadilika badilika. Sasa ile hamwezi kuipata rhythm kwenye timu ya taifa kwa sababu coordination ya timu ya taifa haijengwi kwa mara moja. Hawa wachezaji wanatakiwa wakutane mara kwa mara. Watakutana vipi? Lazima wawe na viwango ambavyo vina mwendelezo kwenye klabu zao, ili mwalimu aone kuna haja ya kuwaita kwenye national team. Lakini mimi kwangu jana kucheza objectively na kupata matokeo ilikuwa ni chaguo sahihi, lakini timu yetu tunahitaji kuifanyia maboresho kama tunataka kuwa na timu bora siku za mbeleni.